Kutotumia lugha ambayo huenda italeta mgawanyiko kwenye taifa, haswa wakati ambapo wanaendeleza siasa za humu nchini. Haya yamesemwa hapo jana katika maadhimisho ya sherehe za Madaraka katika kaunti ya Vihiga, huku visa vya ubakaji haswa kwa watoto wa kike ambavyo vimeongezeka katika kaunti ya Vihiga vikikashifiwa. Viongozi kutoka kaunti ya Vihiga wamesema kwamba wahusika wa vitendo hivyo watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Jambo ambalo linatuhuzunisha sana sisi kama wazee ni kama ya kusema ya kwamba sisi wazee tumekosa mwelekeo. Hatuwezi kuelezea hawa vijana ya kwamba huyu ni dada yako, huyu ni shangazi yako, na unapata hiyo ndio jambo ambalo limeendelea katika sehemu yetu sana. Ukienda koti ya Hamisi, hiyo ndio shughuli tu ambayo magistrate anazingatia kila wakati. Na ningeuliza magistrate afunge hao watu kabisa, wafungwe kabisa. Mnataka wafungwe? Hao wafungwe kabisa, hata wakae huko miaka na miaka.
And the girls between 15 and 17 years old. The minimum sentence for defilement is 15 years in jail. And these people who do these things are our own children. So we need to sensitize these young boys so we prevent them from these 15 years in prison. The minimum is 15, the maximum is life in prison.
Defilement jameni, hiyo ni tabia potofu. In fact, higher percentage ya wananchi Kenya ya wanawake ni wengi kuliko wanaume. Baya bandu sasa kwa makudake bandu bakali kweli. Kwa nini tunaenda kutumia watoto wadogo jameni? Tabia mbaya, si namna hiyo? Magistrate wakikuja huko hata ita sisi tukuje kuwitness vijana unawafunga kwa sababu that is bad manners. Mama, usikie mtoto wako amefanyiwa hivyo, muhule bora kweli baba kela. Baya baba uhule mwana wa yako kwa muhule bora kweli. Hiyo jambo tunataka likome kabisa.
Ile kitu nitakana kama watu wa Hamisi ni kwamba watu waelimishwe, wawachane na mambo ya makosa kama hayo. Nasikia mmoja wetu mwanasiasa amesema kama bibi yako unaona simu akai vizuri, mwanafunzi ndiye anakaa vizuri, mfanye nini? Mvalishe uniform. Na si mara ya kwanza, nimesikia mara mingi mkisema kwa mikutano. Sasa hata watu wanunue uniform kama hiyo ndio watu wanataka. Ningetaka watu wakuwe na nidhamu. Mabishop wetu wako hapa leo, mkiwa kanisani, tafadhali mtusaidie, mfunze watu nidhamu.